Tatizo wanakuja kwako kuomba suluhu. Amen. Lakini leo wapi? Wewe mwenyewe Biblia unaacha home. Angalia. Wacha nisome tena pale. Nimalizie na hapo. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sana Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu. Yaani analia tu na mkono wake. Yaani mkono tayari imeenda. Halo, mkono tayari pamoja nini? Wacha kunyoosha mikono kwa watu wa Mungu, mikono hiyo itakatwa. Itakatwa. Haleluya. Itakatwa. Na ikikatwa kitambo uregeshewe utasota. Akasema ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamuomba Bwana Mungu, mkono wa mfalme ukarudishwa. Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi. Yule mtu wa Mungu, maana mfalme yeye mwenyewe hangeweza kuirudisha, pamoja na miungu yake hangeweza kuirudisha, pamoja na ulinzi aliokuwa nao hakuweza kuurudisha. Ni mpaka tena mtu wa Mungu alipoongea, akaongea kwa neno la Bwana. Kwa nini aliongea kwa neno la Bwana? Maana tayari mahali yule mtu wa Mungu amesimama, tayari madhabahu ya giza yameangushwa, yanayosimama ni ya Mungu. Haleluya! Kwa hivyo mtu wa Mungu sasa ana mamlaka, maana ameinua madhabahu ile ya bahari kimya imeshindwa na imepasuka. Sema amen. Biblia inasema mtu wa Mungu alipoomba, mfalme aliregeshewa mkono. Amen. Aliregeshewa nini? Mkono. Na baada ya kuregeshewa mkono, nini kiliendelea? Nafikiri next week tutaanzia wapi? Nitakupeleka taratibu taratibu mpaka utaelewa. Maana tukiendelea hivyo utakuta kumbe baadaye kuna madhabahu mengine yameinuliwa kinyume na mtu wa Mungu. Alitokea mtu ambaye alijifanya nabii wa Mungu na nabii wa uongo. Unanielewa vizuri? Alitokea. Na kwa nini huyu mtu alijua huyu ni nabii wa Mungu? Huyu nabii wa uongo, kwa nini alijua huyu ni nabii wa Mungu? Na akajua ya kwamba huyu ameamrishwa kwamba asile popote chakula chochote wala asinywe maji. Tutaendelea. Nilishakwambia madhabahu yana jicho la mbali. Sema amen. Sema amen. Zile roho zinazochunguza maisha yako usiendelee, yanakuaga ni madhabahu. Zinachunguza, ukipata pesa wanazipiga. Wanachunguza, ukiingia kwenye ndoa wanaipiga. Wanachunguza, ukipanga kujenga wanaharibu. Wanachunguza, ukipanga kusomesha watoto wako. Ajabu ni kwamba watoto wakiwa shuleni wanashika vizuri, lakini wakati wa mtihani wanagongwa. Halo, anafundishwa haelewi, anaandika vitu zake ubaoni. Na hapo utalalamika na mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, mtoto hana kosa lolote. Mtoto yuko very innocent, lakini kuna madhabahu ambayo yanachunguza elimu yake ili asiende mbele. Haleluya! Umenielewa eh? Na mara nyingi watu ambao wanaota ndoto za madhabahu ya kwao au madhabahu ya giza, ngoja leo nikwambie, na utakubaliana na mimi, kwa kuwa madhabahu yanaona mbali, huwa yanakuwekea kipimo. Sawa? Unanielewa? Yanakuwekea nini? Kipimo. Na mtu ana madhabahu ya mbali, hata asome vipi, hata aende ng'ambo, hawatakuzuia kwenda ng'ambo, utakwenda kufanya shughuli kule utafanya, lakini hawatakuruhusu ufanye nini? Uendelee. Unanipata vizuri? Na mara nyingi watu wenye madhabahu kama na haya ambayo inapinga baraka zao, mara nyingi wataota. Sema kuota. Na hata wengine mliota leo usiku kuamkia leo.
Mara nyingi wataota ndoto za kijijini. Halo, halo, ndoto za kule unakotoka. Na mara nyingi utashangaa utaota ndoto ambayo ina base sehemu fulani, ziko tu zinakuelekeza tu sehemu fulani, sehemu fulani. Sasa ukiona zile ndoto unazoziota zinakuelekeza kijijini, alafu unaota mara nyingi zinakuelekezea mahala fulani, maana yake madhabahu inayokufunga wewe na inayokutesa wewe iko hapo. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Sasa hapa inahitajika maombi na ukombozi. Sema amen. Kunahitajika maombi na ukombozi. Mara nyingi watu ambao wanapitia kwenye madhabahu kama na hayo ya kuwafunga, mara nyingi wataota wakiwa shuleni. Mtu ni mtu mzima, yuko Gikomba, yuko Nairobi, ni mtu mzima, anaitwa baba fulani, anaitwa mama fulani, mtu mzima kabisa, lakini ataota akiwa shule. Halo? Akiwa shule ataota mpaka kile kigauni cha primary school. Na mtu alimalizaga shule long time ago, yuko kwenye mishemishe zake, lakini ataletewa hiyo picha, hizo ndoto akiwa shule. Unakuta mwingine ni kijana anaoteshwa akiwa amevaa ile kaputula ile iliyokuwa imepasuka hapa, ameweka kraka na kale kabagi. Anaoteshwa akiwa darasani kule kijijini kwao. Ni kuonesha kwamba huyu mtu kuna madhabahu yanayomzuia asisonge mbele. Sasa kinachohitajika ni huyu mtu kuombewa na kufundishwa. Sema amen. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Kuna mwingine hata ataota anaolewa harusi. Anaota kabisa usiku huo anafanya harusi, anapigiwa vigelegele mingi sana. Lakini huyu mtu anayeota hivyo, ukiingia kwenye maisha yake utaona kuna shida inayokuja ikienda, inayokuja ikienda, yaani inajirudia jirudia. Ni kuonesha kwamba huyu yuko kwenye kifungo, na hata hiyo kuolewa hataolewa, maana ile anayoonyeshwa ni kwamba katika ulimwengu wa giza amekwisha kuolewa. Unanipata vizuri? Sasa yeye kupata ni ngumu. Kuna ndugu mmoja kwenye kanisa fulani miaka ya nyuma, alikuwa anafanya kazi nzuri tu. Ikafika mahali anataka kuoa, akapata msichana mzuri sana mwanakwaya. Yule mama naye alikuwa mrembo kweli, yani ni wale wadada warembo, wale wadada ambao akikuangalia hivi na macho yake yamelegea, utafikiri analala, ni kama anakuambia wewe kabu tu. Alafu amejaliwa yuko na miguu sawa sawa, yuko vizuri yani kwa vigezo. Alafu tabia za kuwa mke mwema anazo. Mara ya kwanza jamaa alimchumbia, wakakubaliana, lakini ilipokaribia kupeleka mahari, ndio wajiandae na mambo ya harusi, wamalizane kwanza na wazazi, ndio wajiandae na mambo ya harusi na nini kanisani. Yule mwanamume ndani ya moyo wake anaangalia urembo wa huyu mama na jinsi alivyo, huyu mwanamume anaanza kuogopa. Halo? Halo? Anaanza kufanya nini? Kuogopa. Ndiye akakumbuka zile misemo zinazosema ukimuoa mwanamke mrembo ni sawa na mtu aliyepanda shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Chakula. Miwa zitaliwa tu. Utaweka ukuta lakini miwa zitafanya nini? Sasa huyu mwanamume akaanza kuogopa. Hebu angalia, huyu dada anapendeza, yuko sawa kabisa, yuko kwa muonekano wa nje na wa ndani yuko sawa, lakini watu wanaogopa kumuoa wamweke ndani. Yaani imekuwa ule urembo wake ndio inatisha watu, na mimi nasema sio urembo wake, ni madhabahu. Sema amen. Sio urembo wake unaotisha watu, ni yale madhabahu. Madhabahu yanampinga, yanampinga, yanampinga asiweze kuingia kwenye ndoa. Ndio maana ukiangalia hata leo unakuta msichana ameolewa mara 8. Halo? Ama amechumbiwa mara 8. Chumbiwa na huyu wiki 2, huyu wiki 3, huyu akijaribu sana mwezi mmoja apotea. Sasa yeye anaendaga tu akichukua.
Anaitwa beba beba, zoa zoa. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Lakini hakuna yule atakayemchukua amwambie sasa mimi na wewe milele yote. Na huyo mama ni mrembo. Maana ukiona msichana anakatiwa katiwa karibu na wanaume zaidi ya 10 wasiojuana, huyo ni mrembo. Lakini wa kumweka hayupo. Kwa nini? Kuna madhabahu. Sema amen. Ukiona maishani mwako kuna shida ambayo inajirudia jirudia, kila mara inajirudia jirudia, elewa kuna madhabahu inayokupinga. Lazima yavunjike kwa jina la Yesu. Sema amen. Lazima yavunjike. Unaanza biashara, unafungua hii unaacha, unafungua ile unaacha, unafungua nyingine unaacha, hausongi mbele. Wewe unafungua ukiendaga unaacha, nyingine ukiendaga unaacha, hakuna kuendelea. Hapo kuna nguvu inayokufanya usiendelee kibiashara. Hayo madhabahu lazima yavunjike katika jina la Yesu. Sema amen. Inuka tuombe. Taendelea next week. Next week nitaendelea kutoka hapo, ila kwa sasa hivi naamini kila mtu ameelewa kidogo. Kila mtu ameelewa kidogo. Sasa topic ambayo nitaendelea nayo next week ni namna madhabahu inafanya kazi. Sawa? Sawa eh? Sasa hivi nimekuelezea tu nguvu yake. Sasa next week nikiendelea hivyo nitakuelezea namna ile madhabahu inavyofanya kazi. Na ikiwa inafanya kazi utadili nazo vipi? Sema amen. Inua mikono yako tuombe.